Mambo vipi mtazamaji wa KM Online TV? Bwana, leo jioni majira ya saa 1 hivi zimetoka taarifa ambazo zilikuwa zinaenea siku kadhaa zilizopita. Tangia juma lililopita kulikuwa na taarifa kuhusiana na kocha Abdelhak Benchikha ambaye hapa tunapozungumza si kocha tena wa klabu ya Simba. Na majira ya saa 1 leo klabu ya Simba kupitia ukurasa wake wa Instagram imetoa taarifa kwa umma ikithibitisha kuachana ama kufikia makubaliano na Abdelhak Benchikha kuvunja mkataba na hivyo Abdelhak Benchikha pamoja na wasaidizi wake wawili ambao walikuja nao sio tena waajiliwa wa Simba, na zimetolewa sababu ambazo zimepelekea kuvunjwa kwa mkataba huo. Sababu ambayo imeelezwa ni kuhusiana na swala zima la kifamilia kwamba Abdelhak Benchikha anauguliwa na mkewe, hivyo ameona ni bora airudi kwao nchini Algeria kwa ajili ya kwenda kusimamia zaidi masuala ya kiafya ya mke wake. Lakini swali la kujiuliza, je, ni kweli ndio sababu iliyopelekea kuvunjwa kwa mkataba? Hali hiyo pia inaleta maswali mengi kwa makocha wasaidizi. Je, na wao wana tatizo la kifamilia? Ni moja kati ya maswali ambayo usijiulize sana mtazamaji. Sasa mtazamaji wa KM Online TV unaweza ukajiuliza, kwa mujibu wa ile taarifa imemkabidhi mikoba Juma Ramadhani Mgunda kuwa kama kocha wa muda mpaka msimu utakapomalizika akisaidiana na Suleiman Matola. Kumekuwa na taarifa hizo, lakini mtazamaji, mimi nakupa sababu ambazo zimepelekea Abdelhak Benchikha za usahihi kabisa nilizozipata. Miongoni mwa sababu kubwa ya kwanza ni kushindwa kuipeleka timu nusu fainali. Tukumbuke ilikuwa ni makubaliano ambayo walikuwa wamekubaliana hapo awali. Kingine ilikuwa ni swala zima la kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC, swala ambalo mpaka hivi sasa linaonekana kuwa gumu na lilikuwa linapelekea changamoto kwa upande wa mwalimu. Lakini swala lingine ni kuhusiana na swala zima la kutosikilizwa ama kutotekelezewa mahitaji yake. Unaweza ukajiuliza mahitaji gani? Je, ni mshahara? Hapana. Je, ni posho? Hapana. Abdelhak Benchikha ni miongoni mwa makocha waliokuwa wanalipwa pesa nzuri sana katika ligi kuu ya NBC. Simba walikuwa wametanua mfuko kwelikweli kumlipa Abdelhak Benchikha, kwa sababu sote tunafahamu Abdelhak Benchikha ni kocha mkubwa barani Afrika ambaye wakati anakuja Simba alikacha ofa nyingi kutoka kwa mataifa ikiwemo timu ya taifa ya Algeria na vilabu vingine vikubwa barani Afrika. Alichokuwa anakihitaji Abdelhak Benchikha ni kupatiwa wachezaji wenye daraja kubwa barani Afrika. Alikuwa kuna nyakati, kuna nyota alikuwa anawahitaji na alipeleka kabisa majina kwamba kwenye dirisha dogo la usajili na muhitaji mchezaji huyu, na muhitaji mchezaji huyu, na muhitaji na mchezaji huyu. Alihitaji wachezaji watano kwenda kuimarisha kikosi cha Simba. Alihitaji kiungo mkabaji typical, alihitaji beki wa kulia, alihitaji beki wa katikati, alihitaji na mshambuliaji mmoja. Hao ndio wachezaji ambao walikuwa yeye amewahitaji, lakini alihitaji wachezaji wenye daraja la juu sana, kwa maana ya wale ambao wengine wapo kwenye klabu ambayo aliyotoka, klabu ya USM Alger, wengine wapo kwenye baadhi ya klabu pale nchini Algeria, wengine wapo Berkane ambapo alipita. Lakini kutokana na hali ya kiuchumi ya klabu ya Simba wakashindwa. Mwisho wa siku Abdelhak Benchikha akaona bora yeshe aachane nao, lakini kuna sababu nyingine ambayo imepelekea yeye kuweza kuondoka. Aliahidiwa vitu vingi na vitu ambavyo vilimvutia kwenye project ya Simba, lakini anasema viongozi walikuwa wanamwangusha mara zote. Viongozi hao ni akina nani? Hakudiriki kuwataja hadharani, lakini inasemekana ni wale ambao wenye maamuzi makubwa ndani ya Simba. Usijiulize sana mtazamaji, mwenye maamuzi makubwa ndani ya Simba ni nani? Je, atakuwa ni mzee wetu Murtaza Mangungu? Si kweli. Ndani ya Simba kuna vitu vingi vinaenda kutokea. Naomba nikupe hii exclusive. Simba wataachana na afisa mtendaji mkuu wao Imani Kajula. Anakuja afisa mtendaji mkuu mpya kwa maana ya CEO kutoka pale nchini Afrika Kusini. Sikwambii ni nani, lakini atatambulishwa. Sasa hivi sera ya usajili ambayo iliyopo ndani ya Simba, kuna watu wamerudishwa, ikiwemo Tumagori amerudishwa, Swedi Mkwabi amerudishwa. Hawa ndio watu watakaodili sana na usajili ndani ya klabu ya Simba.
Lakini hao wachezaji watakaosajiliwa, inaonekana Mohamed Dewji amekuja na mfumo mpya wa usajili. Hivi sasa mchezaji hatosainiwa hapa Tanzania. Mohamed Dewji na timu ambayo ameiamini kuichagua, akiwemo Magori ndani yake, akiwemo Swedi Mkwabi, kuhakikisha wanafanya kazi ya kuleta wachezaji bora kama ambavyo tulivyoshuhudia walivyowaleta kina Luis Miquissone, kina Chama, kina Rally Bwalya, nyota wengine wengi ambao waliofanya vizuri ndani ya klabu ya Simba. Sasa hivi sera ambayo Mohamed Dewji ameiweka, kama mchezaji akipatikana wamejiridhisha kwamba anaweza kuitumikia klabu ya Simba, hivi sasa atapanda ndege na kwenda kumwaga wino Dubai, ambako tunafahamu ndiyo makazi ya Mohamed Dewji kwa hivi sasa. Na Mohamed Dewji ndiyo rais wa heshima wa klabu ya Simba na mwekezaji wa klabu ya Simba. Kwa hiyo hivi sasa mchezaji akisajiliwa ataenda kumwaga wino kule Dubai, sio tena Bongo kama ilivyokuwa. Nini alichokigundua? Ameshtuka nini? Hayo ni machache ambayo leo hii paswa ufahamu, mwanamichezo, mtazamaji wa KM Online TV. Kwa mengine mengi mazuri, endelea kustiki na sisi. Unachotakiwa kufanya mtazamaji, subscribe kwenye YouTube channel yetu at KM Online TV, lakini pia tufuatilie kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Pale Instagram unatupata kama KM Online TV, lakini mtandao wa X unatupata KM Online TV. Vile vile kwenye mtandao wa Thread unatupata KM Online TV. Chao chao.
KM Online TV.